Hey bwana mpenzi mtazamaji wa EPA TV, uko nami Mbwebo Basha mwana wa Ezekiel Bob Boy for Life Monster Hunter God of Bembe. Ya bado tunaendelea kuchana mawimbi. Leo mbele ya macho yako nimekuletea gwiji, yani ukiongelea mziki wa hapa kambini ladha. Mziki wa hapa kwetu umetokea wapi? Lazima watajwe watu kama Deckreal. Ni mtu ambaye anatakiwa sasa kwa muda huu ajengene samani wamjengee sanamu yake. Nipo naye muda huu Brother Dick, nimejivuta mpaka hapa, nimekuta yupo kwenye mambo yake, so ni tapenda kupiga naye story moja mbili tatu. Ni aje bro?
Safi, ni aje?
Safi, unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu niko poa ndugu yangu.
So ningependa kuongelea kidogo kuhusiana na EP yako, naona imeenda bro.
Namshukuru Mungu kwa hilo aisee.
So ni ngoma ipi ambayo ulikuwa unaona changamoto zilikupitia kwenye hiyo EP yako? Yaani ngoma ambayo uliona da hii ni kabakaba hivi kama hii kwa muziki ni zunguka zunguka sana. Ni ngoma
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Mona Lisa imenisumbua sana. Kwa sababu ni ngoma ambayo nimerekodia Dar es Salaam. Ya kwenye kwa Bonga pale.
Bonga.
Sasa nikaiacha kule nikaja kuipata ile ngoma imechemsha kidogo kwa sababu mawasiliano alikuwa kidogo ameshakata, nilipoteza simu, nikawa nimepoteza namba za Bonga. Ikabidi nianze kuwacheki watu mbali, kuanza kumtafutia Bonga kwamba vipi kukoje, mpaka kuja kumpata ilikuwa ni changamoto sana. Nashukuru Mungu nilimpata na alinipatia track.
Basi vizuri, kama unafuatilia IP ya Brother Dick anakuambia kwa kwamba ngoma ambayo ilizingua sana ni hiyo Mona Lisa. Si eti? So watu wangependelea sana kujua kiundani, pengine watu wanakuwa na confuse something, wangetaka kujua ni wewe ni vitu gani haupendi, ni vitu gani unapenda. So ningetaka kwanza kuulizia ni kitu gani ambacho huwezi ukapenda mdau nikuulizie?
Mimi waga simpangii mtu kitu cha kuniuliza.
Chochote kile uliza fresh.
Ni kama vile simpangii shabiki kitu chochote cha kucomment kwenye posti zangu au kwenye ngoma zangu. Lakini sitakagi pia mtu anipangie kipi cha kujibu.
Na maana asikupangie na wewe hutompangia.
Yes, kifupi tusipangiane.
Ampangiane.
Niulize chochote, kama kuna uwezekano wa kujibu chochote nijibu, au kama kuna uwezekano sijibu.
Na mimi nitakujibu chochote.
Yes. Kwa hiyo unaponiuliza mimi sitaki, siwezi kumind, lakini pia nikikujibu ovyo pia usimind.
Okay.
Yeah.
Asante kwa hilo. So ningependa kuulizia, unajua hizi ni harakati, we ni mtu una familia, na hizi kazi zenu zinaeleweka, hiyo kazi yako inaeleweka. Ishawahi kutokea changamoto siku moja simu ya kikazi ikawa imeita, alafu wife unaongelea shemeji akawa amepokea,
Yeah, ishatokea.
na nini ulimjibu?
Ikiwa simu ya kazi yeye huwaga anapokea, anawaambia watu kwamba yupo bafuni au yupo sehemu fulani hivi anakuja, na kuna muda labda ananiletea simu au simu ya kazi hapo. Pokea, bosi wako anakupigia hivyo. Na ikiwa simu kwamba labda ni mashabiki wamepiga simu, yeye huwaga ananiletea simu naongea nao. Hakunaga shida yoyote.
So hivi ishawahi kutokea simu imehita imepiga ya mwanamke, either shemeji ashawahi kuleta timbwili kisa umeenda location ile kucheza cheza na video vixen, ashawahi kuleta timbwili hizo hapo home?
Hapana, haijawahi kuleta shida yoyote kwa sababu shemeji yenu ameolewa, mimi amenikuta kwenye muziki.
Ni kweli.
Ya, na anaelewa kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kabla sijamuoa mimi nimweka wazi kabisa kila kitu. Na uzuri nimuelewa. Yani kwenye upande wa muziki kwamba ndoa ikimshinda kwenye upande wa muziki ni uongo. Labda ndoa itushinde kwenye upande mwingine, sio muziki.
Ila sio mzee.
Ya, kwa sababu yeye anajua kwamba mimi nimeanza muziki muda mrefu na mimi na yeye sasa hivi tupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10. Yes, kwa hiyo hawezi kusumbua na asumbuaji.
Sawa. Watazamaji wa EPA TV na wana maswali mengi na kuna vitu vingi huwa wanajiuliza sana kuhusiana na Deckreal. Ningependa kidogo tuchimbe kwenye swala la elimu. Ulitembeaje kuhusiana na hizi shule zetu hizi?
Mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza, kuanzia chekechea, Kifaransa mpaka darasa la, yani mpaka form 6.
Really? Kabisa.
Sema tu ndo sikubahatika kupata diploma.
Pia tu ile form 6 yenyewe kumalizia ndio ikawa.
Sikumalizia. Yani Mara ya kwanza.
Mziki au ulikuwa ushashika nafasi yako?
Muziki bado, muziki nilikuwa nimeshaanza mazoezi kwa mbali, lakini nilikuwa sijawekea maanani. Nilikuwa nataka nimalize kwanza shule afu ndo niingie moja kwa moja.
Kwenye mziki.
So nijaribu mara ya kwanza nikafeli, mara ya pili nikafeli, mara ya tatu nikafeli. Nikasema mara ya nne najaribu mara ya mwisho, nikajaribu mara ya mwisho nikafeli, nikasema hii sio riski yangu hii.
Basi sio risk. Kweli kisicho riski akiliki. So tuna maswali mengi kama nilivyokuelekeza hapo awali. Emidoshi, linaposikika jina la Emidoshi unaweza ukatuelezea nini?
Midoshi ni nembo na ni kundi.
Ni kundi.
Yes, sasa hivi ni kundi ambalo limebaki na kwenye umiliki wa mashabiki.
Mashabiki.
Yes. Lakini Midoshi before ilikuwa ni kundi ambalo lipo kwenye umiliki wa wasanii.
Wasanii
Yes, lakini baada ya wasanii kuondoka ondoka nini, nikabaki mwenyewe, la basi mimi nikabaki na Midoshi yangu pamoja na mashabiki. Yaani kuna fans, really fans ambao wameishikilia Midoshi yao.
kabisa.
Yeah. Lengo kubwa ni kunisupport mimi na watu iachie.
Na ile hawatoiachia.
Na wapo tayari kuiachia.
So hapo awali nakumbuka kuliwahi kuja Brother Rock Nation. Tuliwahi kumuona Jackie Dozi, tukamuona na Bale. Tukiachana na swala nzima la Brother Rock Nation, tuongelee kwanza na Jackie Dozi, tuje tuongelee na Mbale. Ikumbuke kwamba hivi suni hapa tuliona nani anaitwa Mac Voice chaka tu chaka anapiga hiyo, so alilaumika sana Rayvanny Boy. Tunaweza tukakuulizia wewe kuhusiana na Jackie Dozi, unaweza ukatuambia nini?
Mimi sina comment yoyote kwa sababu kafanya nini?
Jackie Dozi ni mtu hatumsikii kama tulivyokuwa tukimsikia, hatumuoni kama tulivyokuwa tukimuona Dick Real.
Nafikiri ni upambanaji wake labda ni mdogo. Siwezi kucomment sana kwa sababu mimi sasa hivi nafanya maisha yangu, yeye pia na maisha yake.
Kweli.
Wasanii wote waliotoka na maisha yao.
Ina maana tuongelee kwa kwamba Jackie Dozi ni mtu ambaye ashatoka.
Kitambo mbona watu wote wanajua hilo. Ana kama miaka miwili, sijui mwaka mmoja na nusu tangu aondoke. Ya watu wanajua kwamba aliondokaga kitambo sana. Na anajipambania mwenyewe muda mrefu sana.
Ni kama vile Rayvanny ndipo alivyotoka kwa Diamond. Ilijulikana kabisa eti ametoka ni.
Yes.
Nikawa nimefikiri kwamba alitoka kama ilivyokuwa kwa Mac Voice.
Hapana, hapana.
Okay. Hivyo hivyo na Bale na yeye alitoka hivyo hivyo.
Bali alitoka aliaga kabisa na aliaga mashabiki wote.
Kabisa.
Mbona tayari aliaga akisema kwamba mimi nashukuru sana uongozi wa Midoshi kunipambania, kunifikisha mpaka pale nilipo. Lakini pia namshukuru Brother Diki kwa kunipambania pia, kwa kuwa mwalimu bora nini. Na nitumie fursa hii kwa kuwaaga vizuri bila shida yoyote na tutaendelea kwa pamoja nini hivyo. Akaaga zake vizuri na akaondoka.
Okay, basi poa. So ningependa kuulizia kwenye wallet yako tukitoa pesa ni kitu kingine ambacho wao unaweka?
Ukitoa pesa kwenye wallet
Yeah, okay, kwanza kuachana na pesa. Kingine kipi tunakikuta kwenye wallet?
haukuti kitu kingine zaidi ya hela.
Ni pesa. Okay. Wimbo wa mwisho wa kudownload ulikuwa ni wimbo gani?
Ngoma mwisho kudownload.
Kabisa hiki na really naingia hivi naenda kudownload ilikuwa ni ngoma gani?
Si ile ngoma inaitwaje ile, ni ya msanii wa Marekani anaitwa nimesahau hata title. Demu fulani hivi ameimba na nyimbo ya zamani sana, sikumbuki jina.
Sababu imechukua kidogo muda.
Yeah, ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho.
Ndio ilikuwa ngoma ya mwisho ya kudownload. So utuambie kitu ambacho unaona kabisa ni kimechukua bei ndogo unachokimiliki sasa hivi. Yaani ndo kabisa ndo kitu cha kwanza kina bei ndogo ambacho unachokimiliki.
Kofia.
Ndio kitu cha chini.
Kofia ni bei ndogo sana kama 15,000.
Ni mademu wapi ambao hupendi kwenda nao sana location? Nikiongelea mademu sio kwamba eti naongea kauli chafu, so nieleweke. Mademu video vixen wale hautakagi kwenda nao kazini.
Kwanza walevi. Kuna mademu wanalewa sana.
Wanaotumia.
Ukifika location wanatumia fursa sana wanalewa. Wanakishaanza kulewa wanaharibu utaratibu mzima wa kazi. Ni wao sipendi sana kwenda nao location. Of course kulewa sio mbaya, kunywa sio mbaya, ila kulewa.
Leo.
Mademu wanaolewa mimi huwaga sipendi kukutana nao location. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo zishawahi kukukumba hapo location ambazo kutakaga kabisa?
Nakumbuka kwa nyimbo ya Mbembe nilikuwa nipo location kwa Maseti kule. Baada ya kuwa nimeshawapatia walichokitaka wale mademu ambao tulikuwa nao, Kumbe walielewa mzee wangu.
Bila wewe kujua.
Wakaanza muda wa safari, muda wa kuondoka sasa, wakawa wanagombana.
Wao kwa wao.
Wanagombania nini usafiri?
Oh my God.
Mmoja tunaenda hivi, watatu tunaenda hivi. Kwa hiyo tunataka sisi ndio tuwe wa kwanza kutoka, wewe ambao unaenda hivyo tusubiri. Yule naye ambaye mimi ndo nitakuwa kwanza wanipeleke kwanza huku, nyie watatu mnisubiri.
Wakati.
Sasa watu wakishalewa mzee, kwa mtu huwezi, huwaga ni ngumu sana kuelewana. Na unajua wanawake wakishakunywa pombe waligombana sana vya kutosha pale, wakakasirishana. Mwisho wa siku location yangu ikaonekana, shooting yangu ikaonekana kwamba vile imeleta shida. Lakini namshukuru Mungu tuliwaelewesha pale kila kitu. Ilibidi niingie gharama ya pikipiki mbili tena nikawapeleka wote. Yeah.
Basi mbele yako kumekuja gari hapa. Diki unatakiwa upande tu na wasanii wanne. Wanne tu. Unachagua tu wasanii wanne upande nao gari. Ni yupi na yupi na yupi?
Wanne.
Ndio kama
Sasa nikichagua mmoja si sawa tu, maana si gari.
hamna, unatakiwa wanne. Gari kuna siti nyingi. Na maana wewe ndio unakuwa wewe uko wanne. Chagulia wanne.
Kwanza ni P.
Pia
P Stone Wizi.
Stone Wizi
Wa tatu ni Polite.
na Thomas.
Thomas.
Okay.
Wa nne bana. Ngoja niangalie chipukizi gani hapa. Ngoja nimokote mmoja wa Vibration. Sijui majina yao ila mmoja kati ya si wawili. Mmoja anaingia pale, anaingia siti ya 4.
Ha, ina maana watu wa Vibration kunatoka tu mmoja pale. Wale machali unawakubali sana.
Wako vizuri ya, wako vizuri. Na ukweli tu usema madogo wako vizuri.
Okay, so mashabiki wa EPA wanaweza wakashangazwa na hili, mbona hatujasikia Nyago, hatujasikia Foro Bugatti, hatujasikia kwa wasanii wa kike, hiyo imekaaje? Au hao kisa ndo ambao mmewasonao wameanzisha mziki hapa kwetu?
Na hao ndo wanafanya really muziki ambao na ukiimbwa na mtu akiimba na anasikia kwamba huu muziki. Hizo ni chaguo zangu pia. Nafikiri mimi sipangiwi nani wa kuchagua.
Kweli hiyo ni kweli, uko free.
Hao wasanii wengine watachaguliwa na watu wengine, mtawahoji wengine watawachagua.
Kweli hiyo imekaa hivyo.
Wakiwa ni wabovu kwa upande wangu watakuwa ni bora kwa upande mwingine, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nimechagua hao, au wengine siwajui.
Kundi lako sasa hivi ambalo tunasikia kuna chipukizi ambao upo nao pale, hiyo kundi yenyewe inaitwaje?
Kundi langu ambalo
Naona kuna ma upcoming upo nao pale na wameshajitambulisha. Kundi yao sasa au mko tu wote kwenye kundi moja?
au sio au hatupo kwenye kundi. Hao ni wasanii ambao nimeamua kuwafundisha, na baada ya kuwafundisha sitaki niishi nao kwenye muziki wangu.
Na wakishajua wanajijua wenyewe.
Nitawaachia wataondoka. Wala hata siimbi nao kwenye nyimbo moja, nyimbo ya mimi na wao. Hatuchangii lebo. Kwa sababu hiyo ndo mistake kubwa ambayo nilifanya before, sitaki kuirudia.
Okay.
Nawafundisha tu afu nawaachia wanaondoka. Sitaki wanikule gharama yangu, sitaki wanitafune chochote. Hivyo yani.
Ina maana pale ni kama wapo chuo.
Wako chuo wanasoma na ndio msaada tosha ambao mimi nawapatia. Baada ya hapo kivyake anapambana njia yake, tusije tukalaumiana mbele ya safari.
Kila mtu anachukua njia yake. Okay, hayo ni baadhi ya maswali tumemuuliza Brother Dick na majibu yake ni hayo. Kama kuna vitu ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Deckreal, I think ndo umemjua sasa. Tuongelee kwanza kiatu cha kuingiza. Ni kiatu gani ambacho kishawahi kukugharimu pesa ndefu sana hadi mwenyewe ukasema hii kweli
Kiatu, sasa nikisema jina la kiatu sijui kama inaitwaje kile kiatu. Ila ni kiatu ambacho nishoot nacho ngoma Maumivu.
maumivu?
Ile video. Kuna kiatu moja ni raba fulani nyeusi hivi kama kina Mario zile kubwa kubwa zile. Ni gharimu pesa ni nzuri sana.
Ilichukua kabisa pesa ya kutosha. Okay, tungetaka kujua Deckreal, wewe ni mtu wa aina gani baada ya kuvurugwa? Tunasema kumbuka kuna siku unajua huwezi ukahitaji kuwa mgomvi, ila ambao wamekuzunguka kuna vitu anashawishi hivi ufanye. Tulikuwa hapa hapa hivi mitaa hii, ukawa umetoka studio unatupita hivi, na sikia uliwahi ulifoka pale siku hiyo. Oya, nani ananiambia kwa kwamba Speedbeat ananipendelea mimi? Pale ilikuwa ni unatutania au ulikuwa kuja upo serious?
Mimi nifika tu ghafla Nikaingia nikakuta watu wapo nje, wametolewa nje hapo nini. Sasa nilipoingia ndani nikasikia kama vile watu wananong'ona kwamba oh, Spedi Beat kuna dogo, kuna msanii wa hao wasanii wenu hao, kuna msanii aliongea kwamba sijui Diki anapendelewa sana na Spedi. Kwamba ikiwa ratiba Spedi, Spedi yeye ana ikiwa ratiba yangu mimi Spedi anawakataza wasanii wengine wasiingie.
Inakuwa tu ni Diki.
Lakini ikiwa ratiba zao mambo anakuwa fresh.
Diki anakuja anapita.
Diki anakuja na sasa watu wakaanza kuongeongea, nikapata ripoti kama watu kama wanne wakaja kuniambia wewe sijui unapendelewa sana, sijui ndo vitu ambavyo vimenani kwa wasanii wenzio hapa na nini. Sasa kile kitu mimi nikaambia hapana, nyie watu wa wasanii hawajui sheria za studio, ndo shida. Yaani ndugu zetu bwana, kuliko kuuliza wanaendekeza ushamba na kulalamika kipumbavu. Alafu wanajiita eti kwamba ni wasanii wakubwa. Msanii mkubwa hawezi kuanza kulalamika vitu kama hivi vya kipumbavu. Kwa sababu gani? Studio naomba ratiba.
Kweli.
Baada ya kuomba ratiba unalipia. Ukishalipia bwana, una uwezo wa kufika studio kumwambia producer, mimi nafanya session leo, sitaki nimuone mtu chumbani, vocal room.
Yeah.
Ni mimi mwenyewe au za mimi na timu yangu. Kwa sababu gani? Kuna ile kwamba unafanya unarekodi nyimbo. Kuna watu wengine wanakuja ni wapinzani, huwezi kuwajua, wametumwa labda, washajua fulana ana session leo.
Kweli.
Hebu nenda na simu pale urekodi kila anachokirekodi pale kwenye simu yako.
Yeah.
Ile unarekodi, umemaliza kurekodi, nyimbo imeshafika kwa mhusika kule, yeye ndo anaenda kurekodi chapu na kulipa hela chapu na kuhakikisha kwamba producer anamaliza ile nyimbo mapema kabla yako wewe.
Kabla mwenye ngoma.
Ukija kabla mwenye ngoma sasa, ukija kuachia wewe mwenye ngoma unaonekana umekopi.
Wewe sasa.
Umeelewa? Wewe sasa ndo umeonekana kwamba umekopi. Sasa hicho kitu sisi tushakutana nacho mzee.
Kweli.
Sasa mimi sijawahi kumkataza msanii kuja hapa kwa Spedi kuja kuweka sheria zake.
Ndio.
Umeelewa? Hiyo ni sheria ambayo mimi nawekaga nikifika studio, sitakagi mtu mwingine kufika studio kurekodi kwa sababu mimi ni siku yangu mimi ambayo nimeiomba, ni appointment, umeona?
Ikiwa tu siku yako, ikiwa okay.
Na hivyo vitu vipo sana Ulaya. Ulaya watu wanaomba appointment ya masaa, unapewa masaa yako mawili, unalipia masaa mawili.
Yeah.
Yakiongezeka unalipia tena. Iko hivyo. Mimi hapa nafika nalipia nani siku nzima. Bwana, leo ni session yangu sawa. Nakuja naombea wasitaki msanii mwingine aingie hapa aje nivuruge kwenye mambo yangu. That's why mimi natengeneza hit song. Hit song zangu zinaendana na natumia muda mzuri kurekodi, natumia muda mzuri kutunga.
Yeah.
Yes. Sasa nilipofika hapa siku ile nikasikia hizo minong'ono, ndo nikapaniki.
Ah.
Nikaanza kufoka kwa nje hapo.
Ah. Okay, ndio vile ulikuwa unafoka unauliza ni nani?
Yeah. Nani nilikuwa nataka nimjue ni nani, je, yuko hapa anayesema hivyo huo ujinga, ili mradi ikiwezekana nimtandike au hata makofi. Kwa sababu mimi nikishapaniki bro, waga sizuiliki. Ndivyo nilivyo. Waga mimi ni mpole sana. Unaweza ukanisemea mabaya kwenye media ukafanya unachokitaka nini fresh. Lakini tukiingia kwenye real face to face, ukifanya ujinga face to face, mimi niko sana kukuacha.
Kama mbwai na inakuwa mbwai.
Fanya tu ujinga wako kwenye media fresh. Ila bro, mimi ni mtu ambaye life for life.
Live.
Kwanza mimi waga siogopi kwanza polisi, siogopi sijui vitu gani. Nikiwa kwenye haki yangu nitakutandika. Alafu tutakutana polisi.
Ah, kama ni kesi inafika huko mbele.
Yes. Kwa sababu kama ni kesi nafika mbele kwa mbele. Mimi nishawahi kufungwa center tu pale.
Huko huko chini.
Center tu pale huko chini.
Kisa nini?
Kisa kuna mpumbavu mmoja amenisingizia kwamba mimi nimenunua kamera kwa mtu ambaye ni aliwahi kumuibia vitu vyake ndani.
Na maana unaunganishwa kwenye cheni, wewe ni mwizi.
Naunganishwa kwenye machukio, yes. Nafika pale polisi, wewe nikamwambia mimi hapa nimetoa kwa mamangu, amenitumia kutoka South Africa.
Unaona sasa?
Maaza akanitumia kutoka South Africa. Mimi mamangu ananitumia hadi simu from South Africa.
Kweli. Oh.
Nikamwambia hivi, hey, namba hizi hapa na ushahidi wote hapa, mamangu kama mtampigia simu namba zake hizo hapa.
Pigieni.
Wamenilaza pale siku mbili pale.
Dada de.
Alafu nimelala pale, nikamwambia polisi nimelala pale sitofanya kazi hata hiyo hata moja.
Hata moja.
Sifyeki, sifanyi chochote. Walikuwa wakiniita na eti nikafyeke nikataa.
Kufyagia utaki.
Sifagii. Na hakuna chochote walichonifanya. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana watu, napenda amani kuliko chochote, lakini watu wasiongea kama sisi waga ni wabaya sana.
Ile inaonekana.
That's why nilikuwa natoka nje nitake kumuona huyo msanii aliyesema kwamba mimi Spedi ananipenda ni nani, ili nimkamate.
Ina maana pale angejiroga kwa kujibu.
Angejiroga kwa kujibu ndo angeniona. Sasa sikumpata mtu ambaye alijiroga kwa kujibu pale.
Unaona wote tulikaa kimya, hata mimi nilikuwepo pale nje.
Yeah. Yeah.
Kaona tu kama umepita.
Yes, nitaka nimjue kama ni presenter, kama ni nani, nimjue huyo aliyesema kwamba Spedi ananipendelea ni nani, ili tujue vizuri tunafika wapi, kwa sababu vitu vingine ukivikalia, mimi sijamkataza mtu aje aweke sheria. Si hela yako?
Kama unakuja kuweka sheria ni wewe.
Hela yako njoo weke sheria. Yes.
Za kwako. Kwamba mimi nikifika bwana, hata siku hiyo pasiwe mtu.
Hata Diki pasio, hata Diki asifike. Mimi siwezi kufika kwa sababu hata hivyo producer hatonipa mimi ratiba ambayo wewe umeiomba.
Kweli.
Wewe ndio umeomba ratiba yako, producer ataniambia, "Oh bro, leo nitakuwa na fulani, kwa hiyo njoo siku fulani ndio siku ambayo utakuwa na ratiba yako."
Anasema yuko busy na kazi yako hapo.
Fresh. Ndio ilivyo bwana.
Basi poa, tulizidi so samani, tunazidi kuchana anga na Brother Deckreal. Ningependa kuulizia nikuvute nyuma kidogo, siku za hapo nyuma. Ni ngoma gani ambayo unajua uliwahi kuifanya haikutoka na kipindi hicho ndo bado unaanzaanza? Ni ngoma gani?
Ngoma ambayo nilifanya na kutoka, I say mimi na ngoma nyingi ambazo zikutoka. Of course zilipostiwa, niliziachia ila zikupostiwaga. Kuna Nikilala.
Okay.
Haje kupostiwa.
Nikilala nao.
Ehe, hiyo hapo. Kikweli ile ngoma inaniumaga sana. Kuna Usiku Mwema.
Siku Mwema. Okay.
Yeah, ile ngoma bana haikuweza kupostiwa kabisa.
Na yenyewe haikuweza kupostiwa.
Kuna ngoma Baju.
Baju. Na yenyewe
haikupostiwaga mpaka leo na watu wanaiombaga mpaka leo.
Kweli unafikiria nini kuhusiana na hiyo?
Yaani hapa nafikiria kuziandika upya tena niingie studio. Kwa hiyo hizo ndo ngoma ambazo pekee kabisa nazipenda na mashabiki wanazipenda sana.
Naam, kwa kuhitimisha kipindi chetu cha leo, ungewaambia nini watazamaji wa EPA TV?
Nawapenda sana, nawapenda sana na wazidi kufuatilia EPA TV. Ni TV ya nyumbani, TV ya familia, TV yetu pia.
Okay.
Wa subscribe, wa like na comment ili kupata kila update ambayo watakuwa wanaipandisha. Lakini pia mashabiki zangu wanajua kitu gani cha kufanya. Nawapenda sana na wa respect sana.
Okay, mashabiki wachukua attention kwa kipi kutoka kwa Deckreal?
Wasubiri hiti nyingine kubwa zaidi ya maelezo, yeah.
Zaidi ya hii. Okay, na mpenzi mtazamaji wa EPA TV, ulikuwa nami Mbwebo Pasha mwana wa Ezekiel.